Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Akikataa huyu mwanamke kuchukui chako chote
Akikataa mwanamume.
hapa hii aya akataa mwanamke, mimi simtaki, tutagawana mahari.
Aha. Aha.
Je, akikataa mwanamke,
Aha. Akikataa mwanamke
simtaki mimi, na hujakaa naye kindoa, mwanamke kakataa, mimi simtaki, je, utachukua chote au kwa mwanamke?
na keshaoa. Aha. Hapo itabidi we khulu. Akeshaoa asema hapa kakataa mwanamume ndo hajaingia ndani, lakini khutba ishafanya. Mwanzo alikubali aozeshwe. Maana hawezi madhali kakubali aozeshwe, akaozeshwa kabla hajaingia ndani kakataa. Tukampimia akili kidogo huyo. Lakini hata ikitokezea hivyo, kakataa mwanamke, kukataa mwanamke bado ni mke wa mtu, hapo bado ni lazima iende kwa hakimu, itabidi we khulu, na khulu inakwenda kwa hakimu, ataulizwa kama ilivyotokea kwa Thabit bin Qais, maarufu kisa hicho, ukitaja muda mrefu tu. Thabit bin Qais alikataa, lakini yeye alikuwa kishakaa naye kwa muda. Hili swala linakuja pale pale, hajaingia ndani na akasema mimi huyu simtaki, na kishaozeshwa. Na huko nyuma alimtaka, lakini maana kama alikataa kabla hapajaozeshwa, sheria pasiozeshwe. Kama alikataa kabla hapajaozeshwa, sheria kwa mara ya kwanza, mara ya pili asiozeshwe, mara tatu baba anaweza akachukua walii wake ikiwa hana sababu za kisheria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albikru tustamaru au tustadhanu wa idhnuha simatuha wathayibu tu'rabu an nafsiha. Wazee wetu wamefanya, hawampi shauri na nini, akakubali uamuzi wa wazazi wake, basi hakuna tatizo. Lakini asli albikru tustamaru au tustadhanu, aliyekuwa hajaolewa hupewa ushauri, huambiwa pana mume fulani, unasemaje? Mtume akasema wa idhnuha simatuha, anaweza akasema nimekubali. Ndio maana walii anatakiwa, honda siye waozeshaji kule ndani, lakini anavyotakiwa walii amuulize mwanawe, amuulize ndugu yake, amuulize dada yake, na kwenda kuozesha ndugu yangu huko kama baba hayupo, vipi? Nishakubali. Lakini sasa na walii na yule muozeshaji usema mimi siwezi kumpaka na mimi nikasikie ile kauli. Si vibaya, lakini hasa idhni inatolewa kwa yule walii. Tunakwenda, mama we, pana bwana Juma hapa nataka kukuoa, unasemaje? Nimekubali. Na yeye atoe kauli inavyotakiwa, hasa ni hivyo. Wa idhnuha simatuha, na idhni yake ni kunyamaza kimya. Akinyamaza kimya pia ni idhni hiyo, anasema. Wako walosema mpaka akicheka au akilia basi hiyo ni idhni pia. Ela aseme sitaki. Akisema sitaki hapo ozeshwe, mukapange upya. Sasa kama mwanzo alikubali huyu, peshafungwa ndoa, anasema mimi simtaki kabla hajaingia ndani, hapo itabidi khulu. Hata kama hajaingia ndani lazima khulu. Khulu ni kujivua, ni kujivua, ni kurejesha mahari ya watu yote, kama alivyosema Mtume kwa Thabit bin Qais, na huyu anamuita Ummu Jamila, wengine anasema sie jina la Ummu Jamila. Wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu mimi simtaki. Kaambia kwa nini? Anasema anaogopa kufru, akrahul kufru, naogopa ukafiri kwamba sitamtekelezea haja zake kisheria. Akamuuliza, aturidina hadiqatahu, je, unarejesha konde yake alokuolea? Qalat naam wa ziada, akasema naweza kurejesha na kama anataka zaidi nitampa. Mtume akasema anna amma ziada fala. Hii tulisema sana, amma ziada fala, ama ziada hiyo chukua mwenyewe. Akamwambia Thabit, khudh hadiqataka wa talliqaha tatliqa, chukua konde yako na mwache. Kwa hivyo ikitokezea hivyo, hapana nisfu ma faradhtum hapo tena, mahari yote anachukua Mume baada ya kuingia hukumu ya kadhi, kwa sababu kadhi lazima aende kwake yeye. Hii ndo atarejesha mahari ya watu, na ndo pale tutapiga mpunga sema, na lazima mpunga utakuwa unachemka huko. Mpunga utakuwa unachemka huko, utakwenda kupiga mpunga alafu vipi? Mke hakutaka huko, kishaozeshwa lakini hakutaka. Hao tunawachia wenyewe, sisi tunakwenda zetu. Kwa hivyo hapo kwa ufupi itabidi ipatikane khulu. Khulu kwa kisheria iende kwa hakim, hakim amwambie utarejesha mahari ya watu, tarejesha, basi atachukua mahari yake yote na huyo atamwachia. Allahu a'lam. La wala junaha alaikum, tunarejea tupate kusali. Hakuna ubaya juu yenu nyinyi wanaume, fima aradtum, kwa kile mtakachokionesha au mtakachokipeleka bihi kwayo, min khidbati nisai, katika kuwaposa hawa wanawake kisirisiri, au aknantum, au mkaficha, fi anfusikum, katika nafsi zenu. Tunasema mwanamke aliyokuwa yumo katika eda, hiyo aya ndio inaanza nyuma huko, fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bilma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Si vibaya kwa yale mliowafanya wakiwa katika eda kuwatunza hawa, si vibaya, lakini wala junaha alaykum, hakuna ubaya juu yenu, fima aradtum bihi, kwa kile mtakachokionesha kwayo, min khidbati nisai, unaleta ishara, dalili kuweza kuwaposa hawa wake. Au aknantum fi anfusikum, au mkaficha ndani ya nafsi zenu, ukaona mimi nitakwenda kumposa yule mwanamke, hukuonesha ishara hata moja, lakini nia yako akimaliza eda uende ukapose. Si vibaya hiyo kuweka nia hiyo. Alima Allahu, ameshajua Mwenyezi Mungu, annakum, kwamba nyinyi wanaume, satadhkurunahunna, mtawataja yule mwanamke mzuri mzuri kwa tabia mzuri namna kadha, basi mimi nitakwenda kumposa, basi inshallah nakupeleka habari, mwambieni asubiri, subirini kidogo, asubiri inshallah patakuja mtu na kheri zake. Si vibaya mkifanya hivyo, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu kwamba mtawataja hao wanawake. Alima Allahu, ameshajua Mwenyezi Mungu toka hapo alikuwa akijua, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mtawataja hao wanawake. Walakin, lakini, la tuwaiduhunna sirra, msikae pembeni mkaweka ahadi nitakuja kukuoa mimi, hali yumo katika eda ya ufiwa. Msikae pembeni humo. Walakin la tuwaiduhunna sirran, lakini msiwaahidi kwa siri hivi. Sasa kuna mitandao ndo kabisa utatafuta nambari yake hasa. Si lazima mkae huyu na huyu, lakini utatafuta nambari yake mpaka utaipata. Ukiipata nambari yake, mnazungumza na chati tena, yaani nitakuja kukuoa, na kusubiri eda tu. Yote hayo kwa mitandao itakuwa isifanyike. Zamani ilikuwa mpaka mkutane mpange, lakini kwa sasa hivi ukishapata nambari yake tu tachati, siku kucha unachati naye, sivyo? Haitakiwi hivyo. Ndo wala tuwaiduhunna walakin la tuwaiduhunna sirran, lakini msiwaahidi kwa siri, ikiwa kwa mitandao, ikiwa kwa kukaa pembeni. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, ila ni kusema maneno mazuri, patakuja mtu na kheri zake inshallah, kutoka ujane mmoja kwa moja, maneno kama hayo unaweza kupelekwa. Wala ta'zim wala ta'zimu uqdatan nikahi, wala msidhamirie kulifunga fundo la ndoa, hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka kitabu kifike muda wake, kwa maana eda ikamilike kwa siku zake zile alizosema Mwenyezi Mungu, arba'ata ashhurin wa ashara. Wa'lamu, jueni, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, mkifanya ujanja Mungu anaujua. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zenu, fahdharuhu, mhadharini Allah. Wa'lamu, najueni, anna Allah ghafurun halim, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mpole. La junaha alaikum, pia hakuna ubaya juu yenu, in talaqtumun nisaa, mkiwaacha wake. Hii hata alokuwa hajafiwa na mumewe, mmeoa tu hajafiwa na mumewe, ile ya mumewe imekwisha kule, lakini sasa mmeoa halafu mkawaacha kabla ya kuingia ndani. La junaha alaikum, si vibaya juu yenu, in talaqtumun nisaa, mtakapoacha wake, si lazima wale waliofiwa na waume zao, Hapa kila aloingia katika mwanamke uliomuoa si lazima afiwe na mke, ile ya kufiwa na mke na mume imeshamaliza ile sheria yake, ishamaliza, inakuja sheria nyingine. La junaha alaikum, hakuna ubaya juu yenu. In talaqtumun nisaa, kama mtawaacha wanawake, man lam tamassuhunna, mlokuwa hamjawagusa kindoa, au tafridhu lahunna faridha, au mkawakatia kwao wao mahari, basi wamatiuhunna, wapeni starehe zao. Lazima uache nusu ya mahari, au kama hapajakatwa mahari mpe starehe zake. Ala almuhsini qadaruhu, kwa mwenye uwezo au tajiri kwa kadiri ya uwezo wake, aache chochote pale. Wa ala almuqtiri qadaru, almuqtiri dhaiqu rizq, dhiqu rizq, alokuwa riziki zake nyongefu, qadaruhu, kwa kadiri ya unyonge wake lazima atoe pale japo laki moja iweke. Hivyo ndo alivyosema Allah, kwa unyonge wake atoe pale, si lazima ifike nusu, na musi aweze kutoa kwa kadiri ya uwezo wake, uhuru anao. Alal musi qadaruhu, juu ya mwenye uwezo kwa kadiri ya uwezo wake. Wa alal muqtiri dhiqul rizqi, muqtir yani alokuwa hali yake nyepesi, qadaruhu, na yeye atoe kwa kadiri ya uwezo wake. Hiyo ameweka Mwenyezi Mungu mataan bil ma'ruf, hiyo ni starehe kwao kwa vizuri. Haqqan ala almuhsinin, ni haki kwa Waislamu, kwa maana kwa watendao mema, kwa maana wenye kufata amri za Allah. Wa in talaqtumun nisaa au wa in talaqtumuhunna, na kama mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhun, kabla hamjawaingilia au hamjawakaa nao kwa ndoa, waqad faradhtum lahunna faridha, lakini mmeshawakatia mahari. Fanisfu ma faradhtum, ni nusu yale mahari uyabakishe pale. Umeoa, hujakaa naye kwa ndoa, umeamua kumwacha, kwanza hana eda katika suratu Al-Ahzab, Surat Al-Ahzab, ya alladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna falaysa alaykum min iddatin ta'tadduna. Kwanza huyu hana eda, imekuja katika sura hiyo, hana eda. Madhali hana eda, basi na pale kule kufanya maskhara yako tu uache nusu ya mahari. Wa in talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhun, mkiwaacha wanawake kabla hamjawagusa, waqad faradtum lahunna faridha, na tayari mmeshakata mahari, basi fanisfu ma faradtum, nusu ya mahari mliyoyakata umpe yule mwanamke, illa an yafuna, ila watakaposamehe wenyewe kwa hiari yao au kwa hamaki, tena pale hiari yao, basi na mahari yake na achukue, utachukua mahari yako. Lakini pia kwa upande wa pili, au an yafu walladhi biyadihi uqdatun nikah, au akaweza kusamehe, yafuni kusamehe nani? Alladhi, yule ambaye biyadihi uqdatun nikah, ndani ya mkono wake ndio kuna fundo la ndoa, kwa maana huyu mume akasamehe ile nusu yake ikabaki kwa mke. Pande zote mbili zinaweza. Wa antafuna, kama mtasamehe nye waume, aqrabu littaqwa, itakuwa umefikia uchamungu zaidi. Ukaribu wa uchamungu ni kusamehe we mume. Wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila zilizopita baina yenu. Mmekwenda mkirudi kumposa huyu mtoto mkafahamiana, hii fadhila isije ikaondoka, wache wao waachane. Wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila ziliopo baina yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayaona. Tukomee hapa inshallah. Al-Fatiha.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.